Na mtazamaji, viongozi wa makanisa chini ya Baraza la Makanisa nchini NCCK wameikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kile wanachosema ni kujikuna pale ambapo mkono wake haufiki. NCCK kupitia katibu wake mkuu Chris Kinyanjui na makamu mwenyekiti Askofu John Okinda wametia doa bajeti ya shilingi trilioni 3.68 iliyosomwa bungeni na waziri wa fedha juma lililopita na kusema kwamba iko juu zaidi, kwani walipa ushuru wanalalamikia mbinu za kujikimu. Wakizungumza Limuru, kaunti ya Kiambu, NCCK imeikosoa serikali kufuatia visa vya sakata za ufisadi katika wizara mbalimbali na kumtaka Rais William Ruto kusafisha serikali yake kwa kuwaondoa na kuwachukulia hatua kali za kisheria wafanyakazi wote wa umma wanaojihusisha na wizi wa mali na pesa za umma.
NCCK Executive Committee has taken time to review the 2023-2024 national budget and the attendant finance bill that were presented to the National Assembly by the government. We are extremely concerned that, contrary to the expectation of many, the budget does not explicitly present strategies to deliver Kenyans from the suffocating high cost of living. In our view, that it is our view that the budget proposals are likely to make the lives of Kenyans worse. Despite a projected revenue collection of Kenyan shilling 2.6 trillion, the government has planned to spend 3.7 trillion in this 2023-2024 financial year. This is unfortunate, as it means that the country intends to live beyond its means by borrowing locally and internationally without clear strategies on how the funds to repay the loans will be raised. Our sincere expectation was that the government would cut down on expenditure to match the income. We do note that the projected expenditure of 3.7 trillion does not include debt servicing, which is currently estimated to require upwards of 1.63 trillion per year. This implies that the country will have only 970 billion Kenya shillings to finance everything else.